Number 4.
Unajua unachanganya na unachanganyikiwa. Ukichanganyikiwa unaongea vitu ambavyo hazieleweki.
Hazieleweki.
Unaongea vitu ambavyo hazieleweki kwa sababu wewe umechanganyikiwa. Na unaongea vitu ambavyo unachanganya mambo.
Hajielewi.
Naomba ufuate mwelekezo kwa mara ya mwisho na sitarudia tena.
Hello guys, mnakumbuka mahali tuliachia kwa nyumba ya Mama Sheila wakati tulikuwa na Daktari Gabriel, venye mambo iliendelea kwa hiyo nyumba, venye walikuwa wameroga kijana wao Ali, bwana wa Sheila. Sasa tulikuwa tumeongea na wao, tukaelewana na wao, tupatane, tukuje mahali hapa. Tuliko na brother yake Ali na Daktari Gabriel. Walikuwa wametuambia tupatane, warudishe documents na pesa zenye walikuwa wamenunua hiyo nyumba nayo. So niko hapa na Daktari Gabriel, anaweza waongelesha, mnaweza ongea na yeye kidogo. Habari yako daktari?
Nzuri sana Charity. Uko salama?
Niko salama kabisa.
Ya, pia mimi niko salama na ninashukuru sana kwa sababu hii ni siku ingine ambayo tumekutana kwa kazi na ni siku ingine ya kufanikisha mambo yake Mr. Ali, na niliwaahidi kwamba kila kitu yake yote itaweza kurudi na hatapata mali yake, kama ni nyumba yake, kama ni pesa ama kitu yoyote kile ambacho anataka, kwa sababu alikuchagua wewe ukaweze kumfanyia kazi na kumrejeshea zile vitu zote ambazo zilikuwa zimenyakuliwa na wale ambao hawakuwa wanamtakia mambo mema.
Aha.
Na ni kweli jana tu niliwapeleka pale nyumbani kwao na nyinyi wenyewe mliweza kujionea kila kitu vile ambavyo kilienda, mkaona vile ambavyo watu wanaweza kuwa wabaya na pia mliweza kuona vile ambavyo waliweza kuongea siri ambazo zilikuwa mingi ambazo zilikuwa zimejificha katika hiyo nyumba.
Katika hiyo nyumba.
So siku ya leo tuko hapa kwa sababu vile ambavyo uliweza kunipigia simu ukaniambia kwamba walisema tuweze kupatana mahali hapa, na kwa sababu mimi hakuna mahali siwezi enda, hata useme tupatane wapi, mimi tayari nitakuwa napajua, kwa sababu mimi naonanga kila kitu. Hata waseme tupatane kule baharini, mahali ambapo wanga wanaenda kufanya mitini zao za kiushirikina, bado mimi nitakuwepo na tutapatana pale, na ni shukran sana kwa Mwenyezi Mungu.
Ushirikina zao.
Kwa hivyo leo tuko naye hapa Kennedy ambaye ni ndugu yake, ni ndugu yake Ali.
Brother yake Ali. Yeah.
Kennedy, habari yako?
Nzuri sana, niko salama.
Uko salama? Ehe, nashukuru uko salama leo. Nyumbani umeacha vipi kule mama, shosho, watu wote umeacha wanaendelea vipi?
Wako salama.
Wako salama wote. Ni furaha sana na ni shukran sana. Na ile kitu nitakwambia usikuwe na hofu na usikuwe na changamoto lolote lile kwa hili jambo, kwa sababu haya ni mambo ya dunia na mambo ya dunia kweli yako na changamoto mingi sana. Lazima tuvumilie, lazima tupite kwa mashida, kwa sababu mafanikio huanga haikujangi rahisi, na kupitia shida ni hapo unapata mnafunguliwa macho pia, na unapata kukua na macho ingine ya kindani ambayo yanakusaidia kuona vile mambo yanaenda katika ulimwengu huu wa halisi, kwa sababu kuna ulimwengu wa kiroho na kuna ulimwengu kama sasa huu wenye hizi mili zetu tunaonekana sisi, huu ni ulimwengu ule halisi, alafu kuna ule ulimwengu mwingine wa kiroho. Na kile kitu nitakwambia Kennedy, kuna mambo mingi sana ambayo inaendelea kwa familia yako na kuna mambo mingi sana ambayo mlifanyiwa kwa ajili ya nyinyi tu kuteseka na kwa ajili ya Ali kukosa kuwatumia pesa na hao washirikina. Mliweza kuona jana vile ambavyo tulitoa hizo vitu ambazo zilikuwa uchawi uchawi kule. Tulitoa mabaki ambayo yalikuwa ni ya nyoka. Ukiangalia nyoka inapokuwa mzima kutoka katikati mpaka kwenye kichwa na kutoka katikati mpaka kwenye mkia pale nyuma, huu mwili wa mbele unasaidia huu mwili wa nyuma na unaivuta nyuma, kwa sababu Sasa hiyo ilikuwa ni ishara ya kwamba familia yenu saa zote itabaki kuwa nyuma na maendeleo katika hiyo familia hamtawahi ona maendeleo yote na hamtawahi ona mafanikio hata moja.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Na ule mchanga ambao tulitoa pale kwa yale maua pale, huo mchanga pia ulikuwa na ishara fulani ambayo ilikuwa inamaanisha kwamba hilo boma lenu, yani mnatumiwa tu bila kuongea.
Mm. Mm.
Mkitiwa kwenye maji mnatiika kwenye maji.
Mm.
Mkipelekwa wapi mnapelekwa, sababu mchanga unaweza beba kutoka hapa hata upeleke Marekani.
Mm.
Unaweza kubeba mchanga kutoka hapa upeleke mahali popote unataka.
Eh.
Hiyo ilikuwa ishara ya kwamba nyinyi wanawaendesha vile wao wenyewe wanataka na wanawapeleka katika ile njia wao wenyewe wanataka kuwapeleka.
Mm.
Wakisema leo nyinyi wote mnaamka mkielekea mahali fulani, wakisema nyinyi leo mnaamka mkikuja kwao kufanya kazi za kiujinga pale na kufanya kazi za kiushirikina, ama wakitaka kuwatumia kama watumwa katika hizo kazi zao za kiushirikina, wanawatumia vizuri sana.
Mm. Eh.
Na hali ilikuwa jambo lake la heri sana kutafuta usaidizi, na sasa hivi mtaweza kusaidika
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
na mambo yenu itaenda sawa.
Itakuwa sawa. Mm.
Sawa.
Kwa hivyo tukingoja wakuje pale,
Mm.
Mm.
kuna mambo kadha wa kadha ambayo ningependa tulainishe kwamba hapa kwake Kennedy, kwa sababu maisha ambayo Kennedy anaishi si maisha yake
Mm. Mm.
Eh.
Mm.
ya kweli.
Mm.
Mm.
Ukiangalia ni kama wamemfanya jambo fulani
Mm.
Mm.
ili akaweze kujisahau kidogo na kujiachilia.
Mm.
Anakaa maisha ambayo si yake, kwa
Mm.
Mm.
sababu katika hizi mambo za kiushirikina kuna mtu kukaa maisha yenye si yake.
Mm.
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 Unabebeshwa mizigo ambayo si yako, unabebeshwa mashida, unabebeshwa mizigo za familia mingi sana,
Mm.
Mm.
Eh.
mpaka unapata we mwenyewe hata kwa muonekano wako unaonekana kweli
Mm.
Mm.
anakaa huyu, anakaa mtu amechoka, anakaa mtu alichoka zamani, lakini ni zile mizigo, ni zile vitu ambazo amebebeshwa, mizigo ambayo si ya kwako.
Mm. Sana. Mm. Mm.
Na hivi leo nitakuweka huru. Shule utaenda umalize
Au mtoto.
Mm.
mambo yako kikazi, ndoto zako pia, na nyota yako itarudi katika laini, kwa
Mm.
Mm.
sababu pia nyota yako iliondolewa kwenye laini, kwa sababu shetani ako na agents wengi sana ambao wanamfanyia kazi.
Mm.
Na ile kitu ya kwanza inakuanga ni kuondoa nyota kutoka kwa yule mtu ambaye wanamtarget.
Eh.
Mm.
Target yao ya kwanza inakuanga ni kuchafua ile nyota.
Mm.
Mm.
Wakiona nyota yako ni ya kung'aa sana, na wakiona nyota yako kweli ni ya maana sana, wako na uwezo wa kuifunga kama wewe mwenyewe hauna kinga zile ambazo zinastahili.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Lakini waliwapata mahali ambapo walifurahi sana
Mm.
Mm.
na waliweza kuchukua nyota yako. Nyota yako ni nyota kubwa sana na ni nyota ya kung'aa na kwenda mbali.
Mm.
Kwa hivyo leo nataka nikutolee hizo vikwazo zote.
Na mimi daktari namhakikisha venye nimeona umesaidia watu wengi, hata huyu atakuwa amesaidika sana.
Yeah. Atasaidika.
Hai, umesaidia watu wengi sana, venye najua umewasaidia wengi. So Ken, wewe usikuwe na shaka, unajua daktari atakukomboa kwa kila kitu umefungwa.
Sawa. Mm. Mm.
Mm.
Kwa hivyo nataka kabla wale wakuja, kwa sababu naona wayuko mbali,
Amen.
Mm.
wayuko mbali kufika.
Eh.
Nataka nikufungue kwanza. Nitakupatia maelekezo na utayafuata. Nitakuelekeza mimi mwenyewe mpaka tuhakikishe hizo vikwazo zote na hizo vitu zote wamekuwekea wewe kwenye mwili wako,
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
kwenye kichwa chako, kwenye akili yako.
Mm.
Mm.
Tutatoa hizo zote na utabaki kuwa binadamu wa kawaida kama binadamu wengine.
Mm.
Naomba ukuje tu hapa kando ili tukaweze kukomboa kutoka kwa hizo vitu ambazo hautakaa chini, utapiga magoti hapa mbele yangu.
Mm.
Sana kiti.
Utapiga magoti hapa tu mbele yangu hapo. Utapiga tu magoti hapo ili nikaweze kukupatia maelekezo vile ambavyo tutaweza kukukomboa na kukurudishia maisha yako.
Mm.
Maisha yako ya awali ilikuwa ni maisha ambayo ni mazuri sana, na ulikuwa mtoto mwerevu sana darasani pale.
Mm.
Nitaweza kukufunga hiki kitambaa kwenye mkono wako wa kulia, ukibebesha mizigo katika ulimwengu wa giza. Mkono wako wa kulia ndio mkono ambao unabebesha mizigo mizito sana, na ndio mkono ambao unatumia pia kutumia mihadarati. Yaani ni mkono ambao unatumikisha sana katika ulimwengu wa giza. Nitakupatia maelekezo na utasikiza kwanza. Baada ya kusikiza utaweza kunena vile ambavyo nitakuwa nimesema. Utaweza kusema hivi: vitu zote ambazo niliwekewa kwenye akili yangu, mwili wangu, mikono yangu na macho yangu ikaweze kuondoka kwa jina la Mwenyezi Mungu. Ukimaliza hivyo unasema mara moja mpaka mara ya 7. Utaanza 1, ukimaliza unasema 1, ukimaliza 2 mpaka dakika ya 7. Utasema vile nimekuambia. Mambo yote ya kiuchawi ambayo nimewekewa mimi kwenye kichwa changu, macho yangu, akili yangu na mwili wangu na mkono wangu na nyota yangu ambayo imefungwa zifunguke kwa jina la Mungu.
Nasema asante Doctor, nashukuru.
Sijakwambia useme asante kwa sababu unaona vile ambavyo umechanganyikiwa.
Urudie maneno venye anakuambia. Daktari huyu bado amechanganyikiwa.
Kwa sababu zile vitu ambazo ziko ndani yake ndizo ambazo zinamzuia yeye kujibu vitu ambavyo hazieleweki na vitu ambazo hazina msimamo. Kwa hivyo nimekwambia urudie vile ambavyo nasema mara 7. Mambo yote ya kiuchawi ambayo yamewekwa kwa kichwa changu, akili yangu, macho yangu, mkono wangu na mwili wangu, na nyota yangu ambayo imefungwa ifunguliwe kwa jina la Mungu. Utarudia hayo maneno ukihesabu 1 mpaka 7.
Mambo yangu yenye yaliyofungwa katika kupita kwa uchawi, kufunga akili yangu, macho yangu, mikono zangu na miguu zangu. 1, 2, 3.
Sijakwambia hivyo kijana. Ni kunielewa au nielewi? Nimekwambia sema hivi. Mambo ya kiuchawi ambayo yamewekwa kwa kichwa changu, mwili wangu, mikono yangu na nyota yangu ambayo imefungwa ifunguliwe, zifunguliwe kwa jina la Mwenyezi Mungu. 1. Unarudia yale maneno tena unasema 2
Oh, mara 7.
mpaka mara 7.
Mambo yangu yaliyofungwa kupita kwa uchawi, kufunga akili yangu, macho zangu, mikono zangu, miguu zangu
Zifunguliwe
zifunguliwe kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
1. Mambo zangu ziliyofungwa kupita kwa uchawi, akili zangu, macho zangu, mikono na miguu, naomba zifunguliwe kwa jina la Yesu. Ya pili.
Unapoongea ongea na ujasiri. Wacha kuongea na uoga. Ujasiri ndio kila kitu. Ongea na ujasiri na ukiamini na uharakishe muda.
Mambo zangu ziliyofungwa kupita kwa uchawi, akili, macho, mikono na miguu, naomba ziondolewe kwa jina la Yesu. Namba 3. Mambo zangu ziliyofungwa katika kwa uchawi, naomba ziondolewe. Kufungwa akili yangu, macho zangu na mikono na miguu, Katika jina la Yesu. Number 4.
Unajua unachanganya na unachanganyikiwa. Ukichanganyikiwa unaongea vitu ambavyo hazieleweki.
Hazieleweki.
Unaongea vitu ambavyo hazieleweki kwa sababu wewe umechanganyikiwa. Na unaongea vitu ambavyo unachanganya mambo.
Hajielewi.
Naomba ufuate mwelekezo kwa mara ya mwisho na sitarudia tena.